Exclusive interview na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba baada ya mkutano mkuu kutamatika hapa. Yuko hapa atazungumzia machache ambayo yamezungumzwa siku ya leo, lakini mipango yao kuelekea mchezo dhidi ya Red Arrows. Madam, hongera kwanza.
Asante, asante. Kikao imeenda vizuri, tumeona wanachama wamejitokeza kwa wingi, tumeona umoja na mshikamano, ndio dalili nzuri kuelekea mwisho wa msimu. Ukiangalia mechi inayofuata, ukiangalia ugumu wa ligi, kwa kweli tunawashukuru wanachama wetu kujitokeza kwa wingi na kuonesha kile ambacho tunahitaji kipindi hiki.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Red Arrows. Wanasema mmejipangaje? Mtendaji mkuu umepangaje namna ambavyo Simba itaenda kushinda mchezo huu?
Kikubwa ni kutengeneza mazingira mazuri ili walimu wote watafanikiwa. Upande wa mwalimu kumwelimisha, kumuonesha vitu mbalimbali, upande wa wachezaji kutoa motisha wa maana, upande wa management kutengeneza mipango mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapoingia kule Mkapa tarehe 28 tunatoka na mafanikio.
Naam. Kwa upande wa wachezaji wa Simba tumeona umezungumzia kwamba pengine wachezaji wasipewe mzigo mkubwa na mashabiki, wachezaji wapewe motisha, morali, na ukazungumzia namna ambavyo Moo Dewji anapambana ili wachezaji wapate hamasa ya kupata ushindi. Hili unalizungumziaje?
Kikubwa ni kwamba leo mchezaji anapata sifa mbili. Kwanza, kufanikiwa kucheza Simba, baada ya pili, unapofanikiwa lazima upewe kitu inaitwa reward na recognition. Recognition ndo kazi ya media. Media, mtu anapofanya vizuri unawasifu kwamba leo sijui John Bocco umefanya hivi, leo Aishi sijui umefanya hivi, ndo recognition. Na ndo kazi kubwa ambao ukiangalia wadhamini, ukiangalia media ndo wanafanya. Ya pili, reward. Unampa nini huyu mchezaji anapofanya vizuri? Lazima utoe motisha ya maana, na motisha inaweza kumfanya mtu afanye juhudi zaidi. Leo hata kama wanahabari unapofanya kazi, ukiwa na ile scoop exclusive, unaweza kupewa motisha kwa sababu umepata story ambayo inavuta zaidi. Na vile vile wachezaji ndio wanahitaji, lazima uwe na motisha ya kutosha ili upate mafanikio ndani na nje ya uwanja.
Naam. Kipi cha tofauti katika msimu huu?
Kikubwa ni kwamba msimu huu kuna ushindani wa kutosha. Ukiangalia kwanza uwekezaji wa Azam, Azam wamewekeza kila club ndani ya ligi. Na ukiwekeza kifedha inamaanisha kwamba ile nguvu na kiburi inaongezeka. Ya pili, unaona mechi ya jana, mechi iliyopita, mechi mbalimbali. Kila mechi kwa Simba ni finali. Sio mechi ya kawaida, ni finali. Unapoingia kwanza wahi ni finali. Tukicheza na Ruvu, tukicheza na Polisi, njia pekee wale wachezaji wanaweza kupata soko Simba ni kucheza na Simba. Tukiwaona wanapocheza tunaweza kusema oh, labda huyu tutamsajili, huyu tutamsajili. So kila mechi inakuwa finali. Finali kwanza kwa sababu kuna ushindani mkubwa kwenye ligi, but finali kwa sababu hawa wachezaji wanatafuta soko. So kila mechi watakuwa wanaonesha zaidi, watakuwa wanapambana zaidi kwa sababu unajua watu wa scouting wa Simba wanaangalia mechi, na njia pekee kama wanataka kusajiliwa dirisha dogo au dirisha kubwa ni kwenye mechi versus Simba.
Mwisho kabisa, ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuhusiana na kile ambacho ulikizungumzia kuchukua makombe yote ambayo yamebaki katika msimu huu?
Tuwe watulivu. Tumeona ushindani wa ligi, tumeona vipi ambao watu wanapambana ndani na nje ya uwanja. Tuwe watulivu. Sisi kama Simba hatuja invest kwenye propaganda. Sisi kama Simba hatuja invest kwenye majungu, sijui kwenye vitu mbali. Njia pekee ambao sisi tumewekeza ni kwa wachezaji wetu. Ndio njia pekee ambao tunaweza kupata mafanikio. Bora sisi tuweke hela kwa wachezaji kwenye motisha na vitu mbalimbali kuliko kuinvest kwenye vitu ambao labda havina msingi. Na hii vita kwetu ni uwanjani tu. Sioni vita nje ya uwanja, sijui nini, ndo watu wengine. Vita pekee ndo kwenye zile dakika 90. Tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji ueledi kuelewa kinachoendelea. Hii ni siasa ambayo tunaiona inaendelea. Ni movie, bongo movie inaendelea.
Kwamba kuna watu wananunua mechi?
Sijui, siwezi kucomment kwenye vitu ambavyo sijui. Kikubwa mimi naona ushindani imekuwa ngumu. It's difficult. Kila mechi ni ngumu. Na wachezaji wetu wametambua ugumu wa mechi. So kikubwa tuwe very, very focused. Tusisikilize maneno ya watu, tusisumbuliwe sijui na matokeo ya mechi A au B au C. Focus kwenye mechi za Simba tu. Mambo ya kuanza kuongelea leo Ruvu ilifanya hivi, jana Polisi ilifanya hivi. Sawa, tunafuatilia mechi zote. Focus on your own game. That's it. We need Results. Tunahitaji matokeo tu, tunahitaji kupambana tu. That's it. Haya.
Madam, la nyongeza. Mwenyekiti try again amesema pale mna mzigo wa kutosha. Amesema mnaweza mkamchukua mchezaji yoyote.
Ndio.
Ametaja jina la Chama pale. Wapenzi wa Simba wangependa kufahamu Chama is back?
Siwezi kucomment kwa sababu dirisha dogo haijafunguliwa. Tusubiri mpaka Disemba tarehe 15 tunapofungua dirisha dogo.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.